Kama ulishawahi kutumia P2 hata kama ni mara moja tu, isikilize video mpaka mwisho. Kama ni mara ya kwanza unakutana na akaunti, hakikisha umeifollow, lakini pia share video hii iweze kumfikia na mwanamke mwingine, kwa sababu ni elimu ambayo huwa wengi wanakuja kujilaumu sana baada ya kutumia P2, ili hali huenda walitumia tu labda kwa kutokujua kwa wakati mwingine. Jambo la kwanza ni kwamba P2 kwanza ni dawa inayotumika kupanga uzazi kwa njia ya dharura. Ndio maana ule mwanamke ambaye labda ilitokea kaingiliwa bila idhini yake anaweza akaitumia, au yule ambaye amekutana na mwenzake ikiwa hayupo tayari kubeba ujauzito akaitumia kwa dharura. Kwa hiyo huwa inashauriwa walau itumike kipindi kile ambacho ni cha dharura pekee, lakini sio kama ndio njia pekee ya kupanga uzazi. Lakini pia P2 inapotumika mara nyingi huwa inaweza ikaleta mabadiliko ya kimwili, hususan hedhi kuanza kusumbua, ile inatoka nyingi sana, inaweza ikatoka maumivu makali, wakati mwingine mabonge mabonge au ya mlenda mlenda, au ikachelewa au ukajikuta inawahi sana. Lakini kwa wengine wakitumia wanajikuta wanapata dalili za mimba sana, ila wakipima wanakuta sio wajawazito, hedhi baadaye inachelewa, baadaye anapata hedhi kama kawaida. Lakini wengine huwa wakitumia wanaanza kupata hali ya kichefuchefu sana kupita kiasi, ila baadhi yao huwa wakitumia wanaweza wakajikuta wanaanza kuwa wanapitia zile changamoto za kuja kwenye ule uhitaji wa kubeba ujauzito, wakajikuta imeshindikana. Kwa hiyo kabla ya kutumia P2 lazima kwanza utambue zinatumika kwa dharura peke yake, lakini sio kama njia peke yake ya kutunza uzazi. Nipo nawe katika safari ya kuitwa mama. Ikiwa ulishawahi kutumia na bado ukaona kuna changamoto ambazo ulishawahi kukutokea, unaweza ukatuambia kwenye comment ulipata changamoto gani kipindi kile ambacho ulitumia P2.